Heshima zao.
Na mimi naomba nikupongeze kitu kimoja.
Mm.
Nachokupongeza Shishi, yanatokea matukio mengi sana, lakini wewe ni mtu wa kumaliza, sio mtu wa kuweka.
Mm. Asante.
Tumeona mambo mengi sana yaliyopita, kwanza ya mahusiano, lakini pamoja na mapito hayo bado upo strong, malkia wa nguvu, uko vizuri sana.
Siwezi. Mm. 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 Yeah.
Sio hayo tu, tunaona matukio mengi ya kualikwa na kutokualikwa, lakini wale watu wanaosema hawajakualika kesho wanakualika tena, na wewe unaenda, haususi.
Mwenzangu. Sina tatizo mie. Mm.
Haususi.
Eh.
Yaani una moyo wa kipekee kuyahimili hayo. Wewe ni malkia wa nguvu, naomba nikupe tuzo yako hapo hapo.
Asante, nimeipokea. Mm. Au
Hongera sana sana.
Tuzo ya uvumilivu.
unasemaje Gea?
Safi kabisa.
Yeah.
Ajali haweki vitu na roho yako hiyo nzuri, watu waige. Ukiweka eka utaweka vingapi?
Ah, ni kweli.
Kila siku kuna kipya.
Na ndio inavyotakiwa.
Mimi napenda kuwa na amani na furaha. Napenda kucheka muda wote. Sipendi kununa nuna, that's why na amani na nenepeana, eh?
Unaona eh?
Mambo yanakuwa mazuri. Au unasemaje mwijaku cha umbea?
Una furaha.
Ulifurahia sasa ishadedia huyo. Lakini aka sasa tuko vizuri wenyewe, hamna shida.
Alishadadia nini?
Raha ya maisha ni kuishi kwa amani, kushirikiana.
Alishadadia.
Industry yetu ya muziki bado ni kubwa, inahitaji support. Kwa hiyo mimi nikiona mtu kama kuna mahali aliteleza, sio ni tatizo.
Aliteleza.
Tunaendelea na maisha, maisha mengine yanakuwa.
Umeona eh?
Au unasemaje bwana mwijaku?
Kabisa.
Ndio.
Ndio ambayo nataka kuweka kitu changu kutoa moyoni. Na ndio maana siku ile hata Kigoma alivyoniita, sikuleta sijui nini, nikasema it's okay. Mwana muziki mwenzangu, niende pale tumalize tofauti zetu, mambo mengine eti ya bam bam. Na ilikuwa nzuri na pale happen kweli kweli.
Na upendi kuweka kitu wewe.
Sina dahu nanijua.
Na pale pale ukamalizana nao vile vile
Nilimwambia my friend, vipi waambie watu sitofahamu ikoje? Lakini ukweli ni kwamba naye akawa very transparent.
Sawa sawa.
Mm.
Akasema yaishe dada yangu, tuende na maisha yetu. Kwa hiyo
Nani hakusema hivyo? Hayo maneno nataka kusema ya uongo.
sasa wewe ndo yaani namaanisha tu.
Hakusema yaishe dadangu, huyu kusongea uongo.
Ngoja nisikilize tu hapa, hatuna haja kwa ndo nataka kuharibu.
Asiharibu.
Nimetaka kumaanisha tu kuinclude kwamba yani ni sawa, yani ndo maana yake.
Anafafanua.
Alisema hivi, nimekualika na wewe ndio mwenye utu, akavalisha.
Ewa. Ni kweli.
Sasa unaongea maneno ambayo hakuyasema ni uongo.
Yaani
Hautakiwi kwenye hicho, usimsemee Ali hakuweka
hebu mzuie.
Bana, wewe unataka kuleta uchonganisho, tumeshamalizana, tuko vizuri.
Tuendelee Shishi. Sasa nyinyi anataka content.
Ameniita akasema huyu ndio mwenye utu
utu. Hilo ndio
Sawa sawa.
na utulivu.
nilikuwa nitaka hilo.
Dada yangu Shishi huyo hapa.
Sawa sawa.
Ndivyo ilivyokuwa.
Nasi ndo wamemaliza maana
Sasa
Ina maana imeisha.
Sasa ndo maana yake anachokifafanua Shishi inamaanisha kwamba amemaliza, kwa sababu
yake kwamba yameisha.
Yes.
kama hujamaliza unamuita wa nini sasa?
Ndio hapo sasa.
Ewa, umeelewa sasa?
mwenye utu na utulivu
Kamuitia nini sasa?
Ni mimi.
Na pia mtakiwa mumheshimu Shishi. Ni mtu ambaye amekuwa ni mstaarabu, muungwana, sio mtu
Kabisa.
Sana
mwenye fundo,
Huo ni
aweke.
sio mtu wa kuweka yani.
ukweli.
nani?
Ila wewe unaonekana bado unaweka sasa.
Shilole.
Mimi sikuweka katika watu ambao sema mbele ya mic,
Bado unaweka.
Ila mpambe
katika watu ambao walipambana kuhakikisha hili jambo linakwenda sawa.
Yeah. Mm.
Kata.
Mimi sijasema kwa ubaya,
Mm.
Ndio nilipambana pale jambo
naomba tu nikujibu.
Mm.
kukaa sawa. Shishi Shilole huyu hapa.
sawa basi.
Mm.
Ila nilimuona anaweza kazi zote mbili. Bwana Ali anaongea, bwana mkubwa kasimama kama bouncer.
Huyo.
Bouncer.
Anaweza kazi zote mbili.
Bwana na yuko very serious.
Sio serious. No, no.
Huyo hatari.
Shilole, umetoa kazi mpya.
Mm. Yeah.
Hilo ndo liloleta hapa.
Hiyo ndo lilokuleta.
Mm.
Yes.
Na kazi inaitwa Mama Ntilie.
Mama Ntilie.
Tangu umeanza biashara yako ya chakula ndio kwanza unatoa wimbo kwa ajili ya kazi yako.
Unaitwa Mama Ntilie. Yes.
Muda mrefu sana umefanya biashara ya chakula. Shishi Food iko muda mrefu tangu ulivyoanza kule Morocco mpaka pale.
Yeah.
Kwa nini leo ndo umeamua Mama Ntilie sasa ujitoe?
Nimeonyesha ukomavu kwenye biashara yangu. Na vile vile kama tulivyoona mwezi uliopita nilikuwa ninatimiza miaka 7 ya Shishi Food.
Yeah.
Kwa hivyo nimetaka kuonesha kwamba biashara ya Mama Ntilie ni biashara yenye heshima na kuheshimika kwenye jamii. Ndio maana nikasema Mama Ntilie, humo ndani kuna maneno mengi nimeyazungumza. Kwa hivyo Mama Ntilie inabeba tafsiri ya vitu vingi sana. Wakisikiliza ndio wataweza kunielewa. Nimezungumzia matabaka tofauti tofauti.
Kumchamba mtu hapa.
Okay.
Mtu kama atakuwa amehisi la kwake alibebe. Ila mimi nimeimba nyimbo kutokana na mwandishi.
Kutokana na mwandishi.
Yes.
Mimi nilichosema yani umeamua leo ndio uimbe Mama Ntilie wakati unafanya hii biashara muda mrefu.
Basi utakuwa na nani?
Kwa hiyo umesema baada ya kuona umekomaa kwenye biashara.
Yes.
Maana pengine ungetoa miezi 6 ya mwanzo pengine biashara ingeishia hapo.
Ya, ngoma zipo nyingi dahu, yeah.
Hii kazi imefanywa wapi? Nani amefanya hii kazi? Nani kaandika?
Hii kazi ni producer ni Mazuu. Alioandika ni Barnaba ambaye mara nyingi ndio anaandikaga muziki wangu. Na video director ni Majagi.
Yaani kiufupi kuna watu ambao wale wa zamani nimesema niwakumbuke watu wangu.
Mm.
Warudishe.
Nirudishe, nilitengeneze muziki mwingine ambao wananchi wanapenda.
Mm.
Umenielewa? Kuna muda tunafokaga fokaga, you know.
Mm.
Sio makelele yale yanakuwa mengi.
Ehe, alafu kuna some raga dance zipo, lakini kuna sometime watu wanataka muziki fulani wa madragon. Unanielewa?
Mm. Ndio.
Nikisema hivyo kaka yangu ananielewa sana.
Nakuelewa vizuri
Josemana.
Josemana.
sana.
Mm.
Kwa hiyo tumerudi kwenye muziki halisi ambao wananchi waliumisi.
Waliumisi.
Yes, kutoka kwa Shishi.
Nataka kujua kutoka kwako Shishi, malkia wa nguvu kabisa.
Ndio.
Biashara yako ya chakula imekuwa kubwa sasa hivi mpaka umefungua tawi Dodoma, sijui lingine litafuata wapi, mimi sijui.
Ni kweli. Yes. Mwanza na Arusha.
Mwanza inafuata. Umeongeza fursa za ajira kwa vijana.
Kwa vijana.
Shishi, kwenye mziki unapata kama unavyopata kwenye chakula au unajiongeza ongeza tu ili usipotee? Wapi pana kulipa?
To be honest, mimi biashara yangu ya chakula nalipa sana. Wala nisiwe muongo nikapepesa macho.
Mm.
Biashara ya chakula nalipa sana.
Mm. Mm.
Muziki ni baba ambao bado natakiwa kuendelea kufanya kwa sababu ndio una rotate kila kitu.
Mm.
Lakini muziki ndio ulinipatia mtaji wa chakula, lakini chakula kimezidi kuniinua zaidi.
Usipotee. Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo biashara hapo zote
Ndio.
Zinabebana.
zinashabihiana.
Zinabebana.
Yeah.
Yes.
Mhm.
Alafu kwenye hilo namuelewa eh?
Ndio.
Yeah.
Yaani kwa hilo ambalo Shilole amezungumza nimeelewa sana.
Mm.
Mm.
Ni kama mimi kwenye mziki wa dansi na nikiwa site hapa.
Mm.
Umeona eh? Yeah.
Ushaelewa wakati mwanzo nikiingia site hapa nilisemwa sana na muziki wenzangu. Ushaelewa mwijaku? Lakini baadaye kuja kuelewa site jinsi ilivyo hii kwa ndani kinagaubaga, sijawahi kujuta. Huu mwaka wa 7 huu.
Na una enjoy maisha yako.
Ushaelewa, na ninaenjoy kweli kweli. Bila bila kuniangalia.
Hamna watu, hamna kupiga piga simu, oh na
Shilole,
Ndani.
shida.
Mm.
Jipange.
Sawa sawa.
Shilole mbali na wanamuziki wako ambao tumeona ukitoa nyimbo na siku zote ukiwa unafanya vizuri, kwa hilo nikupongeze.
Yeah. Mm.
Lakini nataka nije kwenye maisha yako ya kawaida.
Mm.
Shilole huyu toka mimi nasoma nipo Kazura Mimba na kuja mjini, namsikia na ninamuona akiwa kwenye mahusiano kadha
Yeah.
Kwanza una miaka mingapi mpaka useme umetoka Kazura mimba uje hapa?
kadha. Nitakuja
Unajua wewe mmoja kwanza mkubwa wewe.
nashukuru, asante sana.
Sasa unasema upo Kazura mimba, mimi sio kama upo Kazura mimba, mimi bado niko Igunga.
Si ndio mimi kuchelewa kuja huko mjini.
Sawa. Ehe.
Kwa hiyo nimekuwa nikikusikia na nikikuona kwa namna moja au nyingine, mdogo wangu,
Aha, okay, hapo sawa.
Eh.
ukiwa unaimba, na katika maisha yako ya kawaida umekuwa ni mtu ambaye unapitia changamoto nyingi, lakini bado uko pale una maintain.
Yeah.
Sifa gani kubwa au kitu gani unawafanyia wanaume unaopita nao katika mahusiano kuto kukusahau katika maisha yao wawe? Kwa sababu hakuna mtu uliopita naye kwenye maisha yako akakusahau akakuacha akafunga mdomo.
Naomba nikujibu kwa kifupi, ni wema tu.
Ngoja nimalize, sijamaliza.
Mm.
Aina hiyo tu, ni wema ambao nilikuwa naishi nao na kuwatendea. Yaani ni wema wangu ndio ambao hawawezi kuusahau na hawawezi kuupata sehemu nyingine yoyote.
Mm.
Mm.
Zaidi ya kwako.
Yes, kwa sababu unapoishi na mtu
Na.
Mm.
unatakiwa ujitoe. Mimi ni mwanamke ambaye najitoa sana kwa wapenzi wangu ambao naishi nao bila
Ndio.
Mm.
kujali chochote wala gharama.
Hali zao.
Kwamba anacho au
Yes.
Mm.
hana.
Yes.
Mm.
Mm.
Na siku zote wema hauozi.
Nakuelewa Shilole.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo ni wema tu.
Yeah.
Na haya tunayoyasikia yanayozungumzwa na hao maex wako ambao wanasema kabisa kwamba wanamkumbuka.
Mm.
Kwa hiyo unachoniambia ni kwamba wanamaanisha kweli na sio kiki.
Lazima, ni kweli kibinadamu mtu kikaa kujitathmini.
Wanasema kutoka moyoni wale.
Yeah.
Mm.
Mm.
Na mapokeo yako sasa haswa yanakuwa yako vipi pindi ambapo nasikia?
Mimi nikisikia natasemaje unadhani?
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Nasema kama wanakiri wanakubali, basi mimi ni kweli sikuwa mtu mbaya katika maisha yao.
Mm.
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 Yeah.
Lakini hiyo haikupi kama fimbo kumwambia Romi kuwa unaona wenzio
Vipi rafiki yako?
Hapana, hamna, sifikirii hivyo.
usinichezee bahati ukaichezea. Haiwi fimbo kumwambia wewe wenzio unawaona saizi wanatapatapa, sasa wewe chelewa kurudi nao nitakuacha
Hapana.
Eh.
uanze kulalamika mara.
Sio kweli.
Haiwi fimbo hiyo.
Hapana, sina fimbo ya namna hiyo.
Mm.
Yaani unajua hata mwanzo katika ndoa yangu iliyopita, labda kuna wengine walihisi mimi ni mkosaji, lakini nilisema time will tell. Kila kitu kitaongea kwa muda.
Mm.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo nadhani mmeanza kuona sasa ilikuwaje.
Ehe.
Kwa hivyo sina haja.
Tunaanza.
Anausema mwenye wema wako sasa.
Anasema sasa mwenyewe. Kwa mimi sina haja kukimbizana. So taratibu tu, muda utaongea.
Mm.
Mm.
Utaongea.
Yeah, na kwa wema kabisa.
Kesi ikiwa mahakamani haitakiwi kujadiliwa, tunajua.
Mm.
Lakini nataka kujua kesi yako imekwisha na Uchebe au bado ipo mahakamani inaendelea?
Hayo mambo tumemwachia wakili, anaendelea nayo.
Kesi inaendelea, bado haijaisha.
Ila sifikiri kumpeleka mbali zaidi. Yaani sijui unanielewa. Haya maisha tunapita tu, hizi kesi zipo, lakini si
Mm.
Unaweza kusema kwamba huna haja ya kuendelea na shauri hilo.
nawaza.
Mm.
Mungu anibariki na nawaza sina haja ya kazi gani.
Ukaifute.
Uoni tena, okay.
Shishi.
Be.
Eh,
Mimi unavyoniona kakako nikiwa na mwenzangu yani.
wewe sasa.
Mimi sasa nikiwa sasa na mwenzangu kwenye mahusiano.
Ukiwa site. Hey.
Ushanifahamu eh?
Wow.
Alafu sawa, labda we na mtu mwingine kabla yangu mimi.
Mm.
Alafu anazungumza tu kwa upande wote, kwa nia njema, kwa nia tofauti, moyo wangu unakuwa ovyo sana.
Mm.
Kwanza huwa sitakagi hivyo, sipendi hata kusikia,
Akianza kwa
Ni kweli uko sahihi, hata mimi mwenyewe nachukia.
kuona hata kwenye mtandao. Unaona? Ehe.
Mm.
Yaani na sasa kama kuna yule mwingine yule, yaani yule ndio ananitibua, maana mpaka kuna wakati anachukua mapicha anapost.
Unaona shughuli? Unaona eh?
Yaani yule tushampeleka polisi.
Eh, unaona? Unaona shughuli hiyo?
Mm.
Eh.
Anaenda polisi, anakiri mbele ya polisi, anasema harudi tena, samahani, anakuja anarudi tena, anasema amechanganyikiwa, yani akikaa anamuona
Alafu anarudia tena.
No, ana
shida.
Eh.
haki Shilole, unakosea, unampeleka polisi.
Haki gani wewe?
No, anajaribu kutafuta nafasi. Ulimpa wema ambao anajaribu kutafuta nafasi.
Nafasi gani?
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
No, nisikilize Mwijaku, nakurudia tena.
Sio upo kwenye mic hapa
Mwache amalize.
Wewe ni una mke. Mkeo awe na ameshaachana na ule bwana.
Ndio.
Kila siku anaongea yule bwana na kumwongelea mkeo.
Anamposti mkeo, wewe utafurahi.
Utajisikiaje?
No, ana play part yake. Ya Mungu mengi, anaweza akapata nafasi.
Pati gani shughuli? Hakuna cha kuplay part.
Wewe
Hilo jambo niseme tu silipendi na silipendi kabisa. Yaani ongea tu kwenye in good way, usiniongelee sijui vitu.
Mm.
Mpaka picha na
Angalia mimi na heshima yangu, nina ndoa
Sawa sawa.
mumeo.
yangu ambao tumetulia kwenye ndoa, hatuhitaji kelele na mtu yoyote.
Mm. Mm.
Yaani mimi mwenyewe sina haja ya kumtafuta tafuta mtu.
Lakini wao wanakutafuta wewe, wanakumbuka wema wako.
Sasa ndio hilo nashindwaga kuelewa.
Na
Wema utabaki pale pale.
Alikuwa anamalizia sasa.
yani sasa amelifafanua katikati kuingia, lakini kwenye kumalizia, vipi kuhusiana na Romi mwenyewe
Mume wangu,
Akiona
anavyoiona, anavyoona haya matukio na nini?
cha kwanza ni msifu sana mume wangu. Waga ananiangalia mimi reaction yangu kwanza. Naichukuliaje? Lakini pia anaona kabisa, unajua Romi ni mwanaume mwenye akili sana.
Sawa sawa.
Anatambua kwamba mke wangu hawezi kurudi nyuma huku.
Mm.
Na hawa watu au huyu mtu anayeongea hivi ana akili ambazo labda tumesema zimekuwa kama kurukwa hivi.
Mm.
Lakini hawezi kumchukulia serious. Ila ikizidi sana tutajua, lakini bado tunaona haituathiri kwenye maisha yetu.
Mm.
Yes. Sasa mimi namheshimu mume wangu, namthamini,
haiathiri penzi lenu.
Mm.
ananithamini, au unasemaje?
Ndio maana
Na unampenda vile vile.
Na asipokuthamini, na Romi
Nampenda sana mume wangu.
Yeah.
asipokuthamini wewe atakuwa ni mtu mwenye kukosa fadhila, kwa sababu kaokota nazi, kaangukiwa na mtende chini ya 40.
Chini ya 40.
Kwa sababu nisikufiche, mimi ni miongoni mwa watu ambao nimejaribu kuangalia makoloni ya kwake.
jamani, hapana.
Kwa hiyo kwako kaokota mtende la pili. Lakini nataka kuja